Kutokekelezea.
Wendy Kaisha ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya Green Pastures, mojawapo ya shule nyingi zisizo rasmi zinazopatikana katika kitongoji duni cha Kibra na vitongoji vingine. Wendy akiwa mmoja wa wanafunzi 300 kati ya wanafunzi 600 wanaosoma katika shule hii wanaotegemea misaada ya wadhamini. Tangu shule ya chekechea amekuwa akidhaminiwa kimasomo hapa. Ni siku kama zingine kwa mwanafunzi huyu anapoingia darasani kujiunga na wenzake.
Good afternoon, class.
Mwanafunzi ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vyema darasani na ambaye nyota yake ya kuwa daktari inang'aa vyema. Somo hili la sayansi linapoendelea, ni dhahiri kuwa ni mpevu masomoni anapojibu maswali mara kwa mara.
Wendy.
Lakini kilicho kwenye fikira zake bila shaka ni kuwa anapata masomo si kwa hisani ya wazazi wake bali wadhamini. Somo linapokamilika na wanafunzi kuondoka madarasani mwao kwa mapumziko, baadhi ya wadhamini wamefika na ni wakati wa wanafunzi kukutana nao. Wakati huu mgeni aliyeleta udhamini wake ni naibu balozi wa Uingereza nchini Alastair King Smith na mamake.
Wageni wetu
Kama kawaida, wanatumbuizwa na wanafunzi kwa densi, mashairi na nyimbo.
What a new day! Ape, you have indeed paid us a visit.
Je, serikali inapopanga sera mpya kuhusu elimu kama mpango unaotarajiwa wa kutoa vipakatalishi, shule hizi zitazingatiwa au la?
Kama hao watoto wa public schools watapewa laptops na ni majirani ya hao wengine ambao wako kwa non-formal schools ambao hawana. Sasa hiyo itakuwa wanajisikia ni kama wako segregated.
Ni lazima wafikirie, je, katika vitongoji duni ama katika non-formal settlements, wale watoto ambao wanahudhuria shule ambazo ni non-formal, basi lao ni lipi?
Kwa Wendy, siku inapokamilika shuleni ni wakati wa kurejea nyumbani. Guu mosi, guu pili kurejea anakoishi na wazaziwe katika kitongoji hiki cha Kibra, kilomita 5 hivi. Mamake anamkaribisha.
Labda ule mtoto mwingine wa public school ameenda kwa hizi zingine za private school, ameenda kuambia wengine, oh, sisi tuko na laptop na nyinyi hamna. Saa haitakuwa vema.
Takriban wanafunzi 300,000 nchini wanasomea shule zisizo rasmi na ambao serikali haiwezi kuwapuuza kwa mipango yake.
Utapata kwamba basi itakuwa ni makosa kubwa sana kama serikali inafikiria tu kuhusu shule za umma, ilhali ni hiyo serikali yenyewe ambayo imeshindwa kuhakikisha kwamba pale katika makao ambayo ni non-formal hapana shule za umma.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe.